Tumesikia shujaa tuliyemfuata anatuonyesha na shujaa mwingine. Ya, juzi wakati naongea na mtu mmoja kuhusu siku ya mashujaa, aliniambia chama hiki kina mashujaa wengi sana. Hii siku mtaiadhimisha, na akanitania kwamba mtasababisha mgogoro maana mashujaa tupo wengi. Kumbe kweli tumekuja na shujaa kwa shujaa. Mzee Kitiga, sisi tunaamini wewe shujaa. Tupo ambao tulisikia nusu ya stori, tulisikia stori tofauti ambazo matokeo yake wote tukaamini wewe ni shujaa. Sasa nilitamani sisi kama BAVICHA, sisi kama chama, lakini Watanzania wote tufahamu kwa nini tunasema wewe shujaa. Itakuwa vizuri ukitupa historia kwa kifupi kwamba kinachotusukuma sisi hadi tunakuona wewe shujaa kilikuwa kwenye namna gani ambacho ndio leo kikubwa sana kimefanya tukafika hapa. Karibu sana.
Asante. Kwa wale ambao si wastahimilivu, mtanivumilia kidogo kwa sababu ni story fupi, ndio nitafanya kwa ufupi inavyotakikana, lakini inaumiza sana, hata mimi mwenyewe huwa nashindwa. Tutavumilia mwenyekiti. Ilikuwa tarehe 29, tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Hiyo tarehe alikuwa ni kuna ziara ya waziri mkuu Kassim Majaliwa alikuwa anakuja hapa kukutana na wanamufindi. Mimi na familia tulikuwa tumejipanga kwenda kufanya shughuli kijijini, ujenzi wa kaburi. Kwa hiyo nilifikiwa na wageni walikuwa wamelala hapa sebuleni usiku wa saa 7, saa 8 hivi waliingia watu, walibomoa, walivunja huo mlango hapo. Hapo nimebadilisha, ingekuwa upo ndio walibomoa hapo, walivunja mlango wakaingia. Kuna vijana wangu walikuwa wanalala chumba cha hapo nyuma hapo, walikuwa wamelala hapo, na wengine wakazingira, wale watu walizingira hii nyumba yote. Huku nyuma kulikuwa hakuna fence, pande zote hakukuwa na fence. Kwa wale bwana walizingira na walirusha kitu nadhani mithili ya risasi ili watu walioko jirani wasisogee hapa. Yapata watu kama 10 na kitu, kwa namna ambavyo lile tukio walilifanya. Walinyoka moja kwa moja chumba changu hicho hapa, wakaingia wakaninyakua kama kifaranga. Mimi nilishtuka mlango umebomolewa, ile nashtuka nasikia kimya, hakuna, hapasu mtu. Sasa waliwakanyaga wale waliolala hapa sebuleni. Kuna mmoja mpaka leo anaumwa kwa sababu alizimia muda mrefu ambao tulikuwa tuende kijijini. Wakaambia kimya, asipige kelele mtu mwingine. Sasa mimi ndo nimeshtuka na nilichelewa kulala. Ile nashtuka kwamba nageuka, wakaambia tulia, usifanye kitu chochote. Wakanikamata, wakanifunga mikono nyuma, alafu hapa usoni wakanifunga na kitambaa cheusi. Walinifungia kitambaa cheusi hapo kwenye ngazi, lakini kabla hawajanifunga niliona lile kundi la wale watu wakati wamesogea sasa, wamefanikiwa kwamba nimekamatwa, ndio wakarudisha mlango. Na kijana wangu, kwa sababu sikuita yeyote, sikuwa na namna na sijui ni kitu gani kilichoniongoza, kwa sababu kama ningekabiliana nao wakati ule wananichukua kwa silaha walizokuwa nazo na nguvu walizokuwa nazo, pengine na mimi leo ningekuwa naadhimishwa kwa mtindo wa kaburi. Sasa walinipeleka, kwanza walinipeleka mpaka kituo, kwa sababu najua hapa Mafinga wote tunaishi hapa, mnafahamu njia walizonipitisha nisingeshindwa kuzielewa, kwa sababu hata kama wamenifunga. Walinitumbukiza kwenye gari ni Mark II nadhani, ni nyeusi, hizi gari ndogo. Wakanipitisha njia ya msikitini, wakanipitisha mpaka kituo cha polisi Mafinga, wakasimama pale kama kwa dakika 2-3. Walikuwa wanashusha vitu wanaacha pale kituoni. Hivyo vitu hata kama sikuviona, in fact nahisi zilikuwa ni silaha, ambazo walikuwa wameazima nadhani kwa ajili ya matumizi. Wakanipeleka, wakaongoza hii njia ya Nyororo, wakakunja, walinipeleka eneo la unavyoenda Matanana. Nadhani wengi mnafahamu ile njia pale ukikata. Kwa walinisulubishia eneo lile la katikati ya Matanana na Sauhili. Walinitesa sana. Haimithiliki, walinitesa sana. Walikuwa wananipiga kwa zamu. Walikuwa watu waliokuwa wananitesa walikuwa watu wanne. Wawili walikuwa wananitesa kutoka hapa mpaka kwenye nyayo, na walikuwa wanapiga zaidi visigino, na wawili walikuwa wanapiga zaidi huku na mapanga. Bahati nzuri walikuwa hawanikati, walikuwa wanapiga yale bapa. Mateso yale yalihusisha vitu vingi. Moja ni kwa nini ninafanya harakati za kisiasa Mafinga, kwa nini nisiache? Mbili, nitaje uhusiano wangu mimi na William Mungai. Uhusiano wetu umeanza lini, na nionyeshe William Mungai anapolala usiku ule, niwapeleke waende wakamkamate. Kwa hiyo nilijitetea sana, nikasema William anaishi Dar es Salaam muda mwingi, na kwa hapa Mafinga nyumbani yupo tu mdogo wake, mama yake hatuwezi kwenda kumkamata. Nikasema ndio mnaweza, lakini kuingia pale kwa mama ulinzi ni mkali, labda nyewe mkiniachia mimi naweza nikafanya maarifa yoyote nikaenda tufanikishe kumkamata. Niliongea kwa lugha ya upole sana wakati wananitesa ili kujaribu kulinda uhai, kwa sababu kabla hawajanilaza kunitesa kifudifudi, alitamka mmoja mkuu wao kwamba sali sana leo ndo siku yako ya mwisho. Na haya mambo yalikuwa yameambatana siku za nyuma, walikuwa wamemkamata Steve, walimteka Steve wakaenda kumtupa huko. Wiki moja kabla ya mimi kukamatwa, Mdude Nyagali alikuwa ametoka kuokotwa eneo la Inyala. Kwa kwangu haikuwa kitu kigeni sana. Sasa ilikuwa ni namna ya kujihami, nifanyeje? Nikageuka nikaanza kuwasema wenzangu. Nilimsemea vibaya sana Wile ili kujitetea. Nikasema Wile ni adui, Wile anafanya nilitaja mambo ya kila aina. Kwa hiyo nikahamisha, na walikuwa wanarekodi. Ongea vizuri, rudia, wanarekodi. Baadaye, baada ya kunipiga sana, sasa navuja damu sana, na zilikuwa natoka damu, nilikuwa naona zinatoka mpaka masikioni. Walinipiga sana maeneo haya huku huku nyuma hakutazamiki wanangu. Nikawa nimeishiwa uwezo wa kuongea, nilishindwa kabisa. Yule kiongozi wao akasema, huyu jamani tayari tufanye utaratibu wa kumweka sehemu, lakini kuna nguvu ilikuwa inanijia, sijui ilikuwa inatoka wapi. Wakanifunga kwenye mfuko wa nylon, yale makaratasi, ile mfuko fulani walikuwa nao, wakanifunga, wakapakia, wakaondoka na hiyo gari, kwamba sasa tayari okay. Damu mwili mzima sasa inavuja. Wakaja wakanishusha hapo Changarawe, ambapo akina Necto nadhani walikuja wakaniokotea pale. Pale waliponishusha, yule mkuu alijua tayari mimi nitakatia roho pale. Sasa mmoja aliyekuwa anakagua akasema, muangalie vizuri, msogeza vizuri hapa. Wakanisogeza kwenye tai. Yule mmoja akasema, mkuu huyu bado bado. Yule mkuu akasema, kumekucha, twende. Yule akaenda kuokota jiwe. Nadhani wakati anaokota alijua ni jiwe gumu la haya mawe makubwa, kumbe lilikuwa ni dongo lile la vifusi. Akalenga kichwani wakati amenilaza, na kwamba sasa ile ilikuwa ndio kumalizia. Kwanza pale alipogundua kwamba sijafa, yani sijalegea vya kutosha, alitumia sijajua ni ilikuwa aina gani ya kiboko, ni kama nondo. Alinipiga humu kwenye hii miguu, alinipiga kama nondo 6-7 hivi. Nilitoa sauti, sielewi kama ilikuwa ni sauti gani. Akasema maliza, maliza, maliza. Kaenda kachukua lile jiwe, karusha. Sasa ile jiwe kwa sababu alinikanyaga sana humu, liliposagika usoni, ule mchanga mchanga ule na njaa ilikuwa inauma sana. Nikala ule udongo. Nilikula udongo mwingi sana. Sasa udongo ule pia ulikuwa na damu, na nikanyanyuka. Nani wakatoka wakawasha gari, kwambia tuwahi Makambako. Nadhani walikuwa wanaenda kutekeleza jukumu jingine Makambako. Sasa wameniacha pale, na kwa sababu nilikuwa nafuatilia matukio yanaendelea, na mimi huwa naangalia sana movie. Ile walivyoniambia ole wako ugeuke, usifanye chochote, la hapo hapo. Na kwamba yule aliyerusha jiwe alijua tayari amenimaliza na wamekimbia na gari nimesikia limewaka. Nikageuka kidogo hivi, nikakuta hakuna mtu. Ule udongo niliokula ndio ulionipa nguvu ya kujivuta kuondoka pale sehemu ya mwanga. Nikakuta nimepata nguvu, nikasimama. Of course kiatu huku chini, kumbuka nilikuwa uchi. Makanyagio yangu zilikuwa ni yale mavilia ya damu, na visigino huku vilikuwa kama mpini hivi, vimegongwa kweli kweli, nashindwa hata kukanyaga. Lakini nilikuja nguvu, kwa sababu pia nilikuwa na nguvu ya kutaka kujihami, kukimbia. Nimeingia nyumba ya kwanza kugonga hodi, kuna mtu alifungua mlango aliogopa, nadhani aliona mimi ni mhalifu. Nikasema mnisaidie, niko uchi wa mnyama. Nyumba ya tatu nilifika, palikuwa na mbwa wengi, walinizingira hivi kama mlivyozingira wenzangu, walikuwa mbwa kama 10, 15 hivi. Sasa mbwa unajua akiona damu, hawa mbwa wakali wanavyoshambulia. Akaja mbwa mmoja alilamba sana damu ya miguu yangu, wenzake wote wamesimama, alilamba, alipiga magoti analamba. Hao wengine wakawa wanapiga sana kelele. Mwenye nyumba akafungua, akaja, wewe umefanya nini? Nikajitaja jina haraka. Akatoka, nisaidie, niko uchi, mnisaidie mwenzenu, nimetekwa, nimeteswa, nimewekwa hapa, mimi naitwa fulani bin fulani. Mtoto wake mmoja kumbe alikuwa ni mwanafunzi nilifundishaga Ihongole sekondari huko. Akasema huyu ni mwalimu wangu, ndio wakaniletea shuka, wakanifunika, wakanitafutia gari kwa askari JKT. Wakati huo tayari matangazo Mafinga yameenea nadhani. Sasa ni ili tukio pia lilihusisha asilimia kubwa na askari polisi wa Mafinga chini ya OCD wa wakati ule anaitwa Masanga, sijajua wamempeleka wapi. Nilipopelekwa pale na gari kwamba tuchukue PF3 ili nipelekwe kutibiwa, hali ni mbaya, kwenye ile gari ilikuwa imejaa damu hivi. OCD alikataa. Tulikuwa na mjumbe pale wa serikali ambaye pia alishiriki, akaambia nani huyu? Nani? Kitiga, achana nayo hiyo, acha bwana, hao wanajitakia wenyewe. Kwa saa 12, saa 10, saa 1 hivi. Askari yule JKT alishuka mwenyewe kwa hasira, akaenda akaonana na OCD. Hakuongea kitu chochote, alimuonyesha nadhani kitambulisho chake. Kwa hiyo akaondoka na gari yule askari, akatangulia hospitali kwa ajili ya kuokoa maisha yangu sasa, na PS3 ilikuja nyuma na maaskari karibu wote walikuja pale. Ndugu zangu, tukio langu la kutekwa lilitokana na harakati zangu za kisiasa. Wadogo zangu wengi hapa mnafahamu, kaka yangu Mdemu pia hapa unafahamu. Mimi nimeleta changamoto sana ya siasa hapa Mafinga. Nilikuwa napinga kwa hoja, nilikuwa nakosoa, na wakati mwingine unavyokuja ndivyo na mimi nilikuwa nakabiliana na wewe kwenye hoja. Nilikuwa napinga sana ubadhirifu, Nilikuwa napinga sana rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Nimepinga sana kidedea kuhusu ukosefu, kuwanyima vijana wa Mafinga na Mufindi ajira na kadhalika. Nilipinga sana popote nilipokuwepo, kwenye vikao vya serikali tukikaa, kwenye vikao vya kwenye mikutano ya hadhara, kwenye hata vikao vya jumuiya kanisani, nilikuwa nakataa, kwa sababu wakati huo viongozi wengi wa serikali wa CCM walikuwa wamekamata pia jumuiya na mitaa mbalimbali, walikuwa wanaendesha wao. Kwa hiyo nilianzia huko, nilifanya upinzani mkali mpaka kanisani kwamba haifai kuwa na ubaguzi, kwa sababu ilifika wakati kiongozi wa walei, kwa mfano kwa sisi wa Katoliki, kiongozi wa walei pale mbele, kama mtu wa Chadema kwenye vikao, wakati ni kiongozi unabaguliwa. Nilipinga, nilikuwa napinga popote pale, na upinzani wangu ulifanya pia vijana wengi na ndugu zetu wa makamu wengi wajiunge na chama chetu Peoples. Walijiunga vijana wengi. Kijana wangu mmojawapo Nekto, wakati huo hakuwa kabisa na interest ya siasa, alivutiwa sana na siasa, alipambana sana, alivutiwa sana na siasa kwa sababu ya namna ambavyo babake nilikuwa nafanya. Nilienda kufichwa maeneo ya Mbeya, nilifichwa tukiwa na mwanangu, na of course ndio ambaye amenitibu kwa mateso, mimi na mama yake tu. Nekto toka siku ile ndio aliyesaidia angalau hata baadhi ya vyuma vilivyokuwa humu kutolewa na kadhalika, alinitibia Mbeya. Sasa Nekto, kwa nini namtaja sana? Nekto ndo ana maumivu makali zaidi kuliko hata mie. Kijana wangu huyu wakati mimi natekwa alikuwa anasoma, ilimpa wakati mgumu sana, familia ilikuwa inayumba sana. Sasa ndugu zangu, nililazimika kuonyesha tabasamu ili watu wasikate tamaa, lakini maumivu ni makali. Fikiria wanakata kidole, sio wanakata hivi, wanakata taratibu kama na msumeno, tena sio msumeno mkubwa, hakso, wale wafundi wanajua. Halafu kinafika sehemu kinakwama, halafu anageuza. Ni maumivu yasiyoelezeka. Baada ya muda, ndugu zangu, kulitokea mgogoro, na hii ndio maana nimekupongeza sana mwenyekiti wa BAVICHA mkoa na kushukuru sana. Kulitokea mgogoro, baadhi ya wenzetu walinunua propaganda za CCM. Walipofanya hili tukio, CCM wakauza propaganda. Kwanza ile audio vipande vipande walirusha kwamba unaona, sasa wanajitesaga wenyewe, kwa sababu mimi kuja kujiokoa nilisema Mungai ni mtu mbaya, hivyo walichokuwa nataka ni hicho. Kwa hiyo rekodi wakaitupa moja, wenzangu wakanunua, hata wanachama wenzangu. Pili, ikawa Kitiga huyu wakati mwingine wanafanya tu hivyo haya mambo, wanajitakia wenyewe. Jambo hili lilimkuta pia hata mdogo wangu Steven. Tukio la Steven kutekwa watu walilichukulia kawaida, lakini alitekwa akaenda kutupwa ziwa Rukwa kwa maumivu makali, akafunguliwa tena na kesi. Kwa ile mizaha wenzangu walinunua ile propaganda, baadhi ya wanachama wenzetu. Lakini Mungu si Athmani, nikiwa nimejipanga kutumia nguvu zangu ninazozijua na ndugu zangu. Kwanza hawa ndugu zangu wengi walisema toka hapa usikae hapa. Nikasema hapa ndo penyewe nitaishi. Aliye rekodi na kunitesa, bahati nzuri wakati mimi napanga kutumia silaha za jadi kukabiliana nao sasa, kwamba siwezi kukaa hivi ndugu zangu, kisasi kama hiki nilikuwa ni ngumu kukaa nacho tu, lazima ndugu zangu wananishauri, hebu nikafanye na mimi mambo. Kesho nataka kuondoka, nimelala hapa, nilitumiwa audio kwenye simu yangu na wataja hao watu, na padre mmoja anaitwa Silvio Mnyefuna, ni rafiki yangu sana kwenye Facebook na vikao mbalimbali. Kumbe yule bwana aliyekuwa anafanya matukio, mkuu wa kile kikosi ni ndugu yetu na mfahamu. Vijana wangu niliwaambia, nikawaambia pia tusitangaze, kwa sababu ilikuwa utawala wa Magufuli wa moto kweli, tusitangaze, watanimalizia.
Ipo siku. Kwa hiyo huyo mtu anajulikana, wanangu, anajulikana Bwana Mdemu. Sijawahi kukutajia na nyie wengi hamjui, lakini familia yangu na huyu bwana kwa ujumla wanajua. Hatua gani tutachukua ndio kimekuwa ni shida. Wito wangu, serikali ijitahidi kuweka haraka sana mazingira ya ukweli na maridhiano, kwa sababu visasi vinanuka. Kama mimi huyu mtu amefanya na alitumwa tu na mtu anifanyie, namfahamu. Hivi nyie vijana mnadhani huyu mimi, hata kama sio mimi, kizazi changu hakiwezi kukabiliana naye? Naweza. Sasa busara yangu kama mtu ambaye umri wangu sasa unapotea, sio vizuri mimi kumpitisha mtu haya niliyopitia. Narudia tena, tukiweka tume ya ukweli na maridhiano, tukae tukakaa mezani tukapeana mkono kwamba pamoja na kwamba ulizika kiungo changu, ulienda sijui kufanyia nini, lakini yameisha. Mimi moyoni itakuwa ni faraja kwamba huyu hatapita niliyopitia mimi. Mateso niliyopitia mimi, kaka yenu mimi, baba yenu, hayaelezeki kwa kawaida, yaani ninaishiaga humo. Wito wangu tufanye maridhiano. Wako watu wengi ambao wameumia, wameumizwa na wengine hawawezi kujitetea kama Kitiga. Ni vizuri tufanye maridhiano. Serikali isione aibu, na haya hayahitaji serikali kuu, ni mazingira haya haya, watawala hawa hawa tulionao, mkuu wa wilaya, afisa tawala wilaya, OCD, afisa usalama, wafahamu mtu huyu namfahamu huyu hapa, tukae. Akitaja na wenzake, silipi kisasi. Kisasi kizuri zaidi ni kushikana mikono, ili watoto na watoto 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 wetu wanaozaliwa wasiige hiki kilichofanyika. Ni hatari sana. Pili, je, wanangu BAVICHA, mapambano bado yanaendelea. Mimi si shujaa kama mnavyofikiri, nyie ndiyo mashujaa. Mimi nimemaliza kipande. Kumbukeni, huyu amepata misukosuko, Mwalimu Semba, Nekto usiseme, Ibrahim kabisa, hakuna ambaye hajapata msukosuko hapa, hayupo. Kuna wengine wamepoteza mali, kuna wengine wametengwa na familia zao, kuna wengine wameshtakiwa makesi hayaeleweki, kuna wengine wamewekewa propaganda, wameambiwa hawa ni wasaliti, hawa ni mamluki. Yote hiyo ni mateso, ila mie pengine mnaniona hivi kaka Ibrahim kwa sababu nimekatwa kidole. Asanteni kwa kunipa upendeleo, lakini in fact mashujaa wengine ni hawa. Huyu ana moyo unauma mpaka leo. Firstborn, baba yangu alikamatwa akachinjwa, ametolewa chumbani, anavumilia, hawashi moto, anafikiri njia sahihi ya kufanya baadaye. Hao ni mashujaa. Watembeleeni mashujaa kwa makongamano, kwa vikao, hamtawamaliza mashujaa. Sisi ni kwa sababu tumezidi tu, lakini kuna watu wamezikwa, kina Ali Kibao, kuna watu wamezikwa, kuna watu wamepotea, akina Soka. Msiende Dar es Salaam, kaeni kwenye mitaa yenu, tengenezeni mfumo wa kuzungumza kishujaa na mashujaa wenu. Niwaombe sana tusihuzunike kwa haya yanayotokea. Mimi ni Mkristo na naamini hata Ibrahim, kwa Uislamu wako unaiamini Injili. Ukisoma, sikumbuki ni Luka ngapi, Yesu aliwaambia watu waliokuwa wanataka kumfuata, alikuwa anafanya miujiza, akawaambia hivi, sikilizeni, pigeni gharama ya kunifuata, hakikisheni mnakosana na ndugu zenu, bebeni msalaba Mjikane kabisa na mnifuate. Msitafute njia nyepesi wanangu, msitafute njia nyepesi ya kufikia mabadiliko. Msitafute njia nyepesi, nimesisitiza mara tatu. Tafuteni njia ngumu, msalaba bebeni, mtaufikisha. Na Mungu wa mbinguni anawapenda wanaobeba msalaba unaostahili. Mimi nimebeba msalaba. Leo hii mimi nikihamia, kuna watu wanafanya majaribio. Ukisikia nikienda CCM, kesho mimi ni DC au mkuu wa mkoa. Sema hapa sasa hivi ukisikia tu sasa hivi unapanda cheo. Tuko huku sio kwa sababu ya kupata vyeo. Tuko huku kwa ajili ya ustawi wa young people kama hawa na wengine wanaokuja. Tunataka kutengeneza kesho ya wadogo zetu. Naomba mtusaidie. Necto ni mtoto hapa nyumbani Mafinga, wasaidie vijana wenzako. Ibrahim Myovela, wewe ni mtoto wa Iringa, wasaidieni wadogo zenu. Kuna mashujaa wengi. Nataka mng'ae, mtualike, sisi tutatumika kama mfano. Fundisheni kwa kutumia mifano yetu. Pamoja na mateso haya hatujawahi kukana imani yetu. Nawashukuru sana Ibrahim, Mungu awabariki sana, na sina cha kuweza kueleza zaidi ya hapo kwa sababu napata shida kulia. Mke wangu mnaona hatokei hapa, huwa anapata shida sana, huwa anaugua. Hapendi kupata hii story mara kadhaa, lakini sisi tumetiana moyo, we are very strong. Niwahakikishie mimi ni imara kweli kweli na ninafanya siasa kweli kweli, yani kuliko hata kawaida. Nabadili tu namna ya channel na mnaziona vijana wangu wa Mafinga peoples, Vijana wa Mafinga, wazee wangu wa Mafinga, yani niko serious kweli kweli.
Wow.
Kama wanataka wamalizie, kwa sababu sasa sina cha kupoteza. Kidole changu walichukua, nadhani walichukua kwa mitindo ya kishirikina, kwa sababu waliongea pale, chukua, funga vizuri, twende nacho. Sasa sijui kitakuwa kinafanya kazi gani. Kama walikuwa wanataka kwenda kung'arisha nyota, mimi nyota huku ndo inang'aa zaidi. Tuendelee kushirikiana wanangu, na mimi nawapenda, nimefarijika sana, naomba niishie hapo. Asanteni sana peoples. Asante.